Mimi na Hamisa hatuna tatizo tena. Sisi ni binadamu, kuna ups and down, kuna kukoseana, kuna kusameana na kuna kuheshimiana pia. Kwa hiyo vilivyotokea vimetokea, na sasa mimi sina naye shida na yeye pia hana shida na mimi. Kwa hiyo kama mwanafamilia wa Coditech ninatamani pia hata nimpe kweli zawadi, sio uongo. Kwa hiyo nitakapomuona, nitakapowasiliana naye kwa namna yoyote vile, naweza nikafanya kwa lolote atakalohitaji kutoka kwangu mimi. Yeah. Na Mwijaku ni aliteleza. Ni mtu ambaye aliteleza na mimi kweli nilikasirika. Sikupenda alivyoweza kusema kwamba nimetolewa na mtu ambaye hakunitoa, kwa sababu ukiangalia nyuma yangu mimi kuna familia kubwa sana, kuna kina Fred Vunjabei, kuna Frank Knows wamenisaidia kipindi sijui chochote. Kwa hiyo ukija kusema mtu amenitoa, nyimbo yenyewe imetoka 2018, pale alikuwa amekosea. Mimi nimeanza kupata mafanikio kuanzia 2017. Kwa hiyo mimi pia nimemsamehe Mwijaku na yeye pia hana shida na mimi, tuko sawa. Lakini sidhani kama itaweza kuja kutokea tena, ateleze tena, kwa sababu mimi pia ningeweza nikamkosea, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipanic nikamjia juu na nini, mwisho siku nikaona ni binadamu, huwezi jua anaweza kuja kunisaidia au mimi naweza kaja nikamsaidia. Kwa hiyo inabidi tusameane, maisha yaendelee. Kwa hiyo wote naweza nikawapa zawadi mnavyotaka nyie, na pia wao wakihitaji, mimi sina noma.
Mnaongea.
Ya, tunaongea kabisa. Mimi wote tunaongea. Yaani ningesema tunaongea it means kwamba vitu vimeshaisha. Kuna sehemu nilikosea kwa upande wangu kwa Hamisa na yeye pia alikosea kwa upande wake, lakini tumeshafunga mkataba wa kusema kwamba eti hamna mtu anaongea na mwenzake, hapana. Kwa hiyo nawaombeni ndugu waandishi wa habari, msiniulize tena haya mambo, sio kachimbua mambo yameshamalizika.
Sasa tumepata vifaa vya Codtech, tutamfungulia Tunda kama biashara popote inayohusiana na mambo ya chakula, maana naona ile biashara ya nguo kama ilimshinda hivi.
Haikumshinda. Haikumshinda. Kipindi Tunda anafunga biashara ya duka, alipata kipindi akiwa mjamzito, mimba ilikuwa inamtesa sana. Yaani ilikuwa inamtesa kwa sababu nafikiri ilikuwa ndo mimba yake ya kwanza, lakini alikuwa anapata anaumwa, anafanya nini, anashindwa kwenda. Kwa hiyo tulishauriana mimi na yeye pia na uongozi wangu pia walimshauri, kwa sababu ukiangalia familia inayonizunguka mimi, watu wengi ni wafanyabiashara. Hata kakaangu Aristotle ni mfanyabiashara, Fred ni mfanyabiashara, Frank, kila mtu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo walikaa pia chini tukaona kwamba ni vyema kumbadilishia afanye kitu ambacho anakipenda zaidi sana. Umenielewa sijui? Yaani Tunda ukiweka nguo, biashara ya nguo na biashara ya chakula, kimoyo moyo huyu anapenda sana chakula. Ukimfuatilia kwenye mitandao yake ya Instagram, Snapchat, anapost sana chakula. Kwa hiyo Mungu amemsaidia, ameweza kujifungua salama, yupo salama kwa sasa hivi. Kwa hiyo yupo kwenye plan za kurudi kwenye kufanya biashara, lakini haitakuwa biashara ya nguo, itakuwa ni biashara ya chakula. Kwa hiyo vitu vingine mtakuja kuviona. Kwa hiyo mimi nipo naye bega tu bega kama mwanafamilia, kama ambassador wa Coditech. Kitu ambacho naweza nikasema, labda nianze kuizungumzia Coditech kwa sababu tayari nimeshakuwa ni mwanafamilia rasmi. Kama marketing manager alivyoeleza kwamba mimi sasa hivi ndo official brand ambassador wa Coditech. Niwape historia fupi kidogo, labda tunaweza tukawa tupo sawa. Kipindi kabla hata sijafanikiwa kuwa msanii wa Bongo Flava, sijapata umaarufu na kufika hapa nilipo, hela yangu ya kwanza kabisa nakumbuka nilinunuaga TV ya nchi 55 kama sikosei. Ilikuwa ni TV ambayo ni inatoka Coditech. Hapo sijui Coditech, sifahamiani na Coditech. Mimi nilienda tu kununua bidhaa dukani, nikanunua TV ya Coditech. Lakini mpaka nimekuja kupata mafanikio, nimekuja kupata shows nyingi, nimekuja kununua gari, still bado nilikuwa nina TV hiyo hiyo. Naweza nikasema mpaka leo hii ndo TV ninayotumia. Baadaye nikaja nikapata nafasi ya Ya kwenda kusaini mkataba wangu wa kwanza kwenye kampuni ya Too Much Money Company Limited. Nilisainia China. Na China nilienda kwa ajili ya mambo mawili: kusaini mkataba na ilikuwa ni kusaini mkataba na kufunga mzigo kwa ajili ya kufungua duka langu. Wengi mnafahamu. Nilipata nafasi ya kutembelea kwenye kampuni ya Coditech. Nilipata nafasi ya kutembelea kwenye viwanda cha Coditech. Hawa kiwanda chao kikubwa kipo China. Kwa hiyo nilitembelea baadhi ya ofisi zao, nilitembelea baadhi ya, niliona the way wanavyotengeneza bidhaa mbalimbali kama vile friji, pasi. Ndio maana mnaona hata pata Tanzania huyu alisimama hapa ni marketing manager. Ofisi kabisa kama ofisi ipo China. Kingine ninachoweza kusema kwa kuanzia hapo, nafikiri mmeanza kunielewa sasa nini ninachomaanisha. Kingine ninachotaka kueleza kwamba Coditech, maana ya Coditech ni Konzo Digital Technology. Hii kampuni inahusiana na vifaa vya umeme vya majumbani. Wengi tunajua sasa hivi maisha yamebadilika, ni tofauti na zamani. Maisha ya siku hizi kidogo kila kitu ni kidigitali. Zamani rafiki yangu Vido nilikuwa naenda kwake, nilikuta anatumiaga pasi ya mkaa. Anakumbuka tulikuwa tunapika maharage kupitia jiko la mkaa. Nimetokea naye Moshi, namzungumzia kwa sababu namfahamu. Lakini kwa sasa hivi maisha yalivyoendelea, miaka ilivyozidi kukua, hadi tumekuja kuwa maarufu na tuko hapa mpaka tulipo, niko na kaka yangu Aristote. Maisha yamebadilika, maisha ni digitali. Siku hizi watu hawatumii pasi za mkaa. Siku hizi watu hawapiki tena kwenye majiko ya mkaa. Wanatumia vifaa kama hivi ambavyo tunazizungumzia hapa leo. Kwa hiyo Coditech ni moja ya kampuni ambayo inahusika 100% na inatengeneza vifaa mbalimbali ambavyo ni vingi vya majumbani. Nikizungumzia kuna pasi, kuna friji, kuna TV kama nilivyosema mimi nilikuwa nimenunua, kuna home theater, kuna rice cooker, yani vitu vingi vya majumbani. Tunaelewana lakini. Kwa hiyo na kwa hapa Dar es Salaam, kwa sababu nimeshasema kwamba ofisi zao au kiwanda kipo China, kwa hapa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi na mtaa wa Uhuru. Pia bidhaa zetu unaweza ukazipata kwenye supermarket tofauti tofauti. Ukitembelea supermarket nyingi za hapa mjini huwa unakuta kuna vifaa vingi vya Coditech. Kwa hiyo pia tumerahisisha hivyo ili kama mtu sio lazima eti utoke hapo uende Kariakoo mtaa wa Msimbazi au uende mtaa wa, yani uende ukafuatilie ukanunue vitu mpaka uende Kariakoo. Kuna supermarket kibao ambazo ziko Mbezi, Mikocheni, unaweza ukaenda ukajipatia bidhaa zetu za Coditech. Kingine ninachoweza kuelezea, nimefurahi kuwa miongoni mwa mwanafamilia wa Coditech. Nimefurahi kuwa official ambassador wa Coditech. Mimi ndo ambassador. Yani bidhaa, yani mimi ndo nimesimama kama Coditech. Ukizungumzia Coditech unamzungumzia Whozu. Kwa hiyo hata kwenye social network zangu asilimia kubwa kiachia muziki wangu, nitaachokuwa na wajaribu kuwaaminisha pia mashabiki zangu ni the way vifaa vya Coditech vilivyo imara kwa nikimaanisha hata kwenye matumizi. Unajua mfano nikichukulia pasi ya Coditech ni tofauti na pasi nyingine, nikimaanisha kwamba unaweza kununua pasi ukajikuta yenyewe inajiongeza moto wakati wewe umeweka umeset labda moto ni yani nini moto ni nyingine zinajiongeza mpaka mwisho, unashangaa unaunguza, au pasi chini inakuwa inatoka ule weusi.
Thermostat.
Niondoe shaka kwenye Coditech hicho kitu hakuna.
Ndugu Whozu ni brand ambassador, official brand ambassador au balozi wa Codtech kwa muda wa kipindi cha mwaka mzima. Tumefunga mkataba na Whozu Kipindi cha mwaka mzima, lakini kwa sasa hivi hatutaweza kudisclose issue ya thamani, itabaki kuwa siri baina ya kampuni na ndugu Whozu kwa sasa. Asanteni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.